Wewe mtoto njoo.
You child, come.
Njoo wewe.
Come.
Huyu hapo. Kuja hapo.
Come. Run quickly.
Wazazi wako wako wapi?
Where are your parents?
Hapo Singida.
Eh?
Hapo Singida.
Wako Singida?
Ndio.
Eh?
Ndio.
Tatizo lako wewe una mdomo.
The problem is you have a mouth.
Shukuru Mungu nimempata mume mzuri.
I thank God I get a good husband.
Nimeolewa.
I'm married.
Shukuru Mungu.
I thank God.
Mungu amenipa mume mwanajeshi.
God has given me a husband who is
Deeper man of God.
Lewa.
I'm married.
Elewa.
I'm married.
Wewe kuna fuko huko.
You, there are bush rats there.
Kuna wengine ukiwaambia hivyo
There's some when you tell them so,
ni maajabu.
the wonders.
Ulipotangaza hii habari
When you declare this news, they never liked it.
hawakupenda. Sawa?
You hear me?
Walisema hivi, lazima arudi
They said, she must get back home
nyumbani, aishi kama sisi
to live like us,
tulivyo.
the way we are.
Niangalie.
Look at me.
Sasa wewe leo ukirudishiwa muujiza wako, walichokupandia na kitoa hapa.
Now today when your miracle is restored, what they have planted in you, I uproot it.
Eh?
Sawa baba, nisaidie.
Unakumbuka ulipotoka nyumbani kuna vitu uliacha.
You remember when you came out from home, the things you left.
Ndio.
Na moja ya kitu ulichoacha ni nguo ambayo usiwezi kusema.
One among the things that you left, there are clothes that I can never say.
Sawa?
Ndio.
You hear me?
Eh?
Ndio.
Unajua hizi nguo ziko wapi?
Do you know where these clothes are?
Sijui.
Eh?
Sijui.
Eh?
Sijui.
Hizi nguo
These clothes
zimefungwa
have been tied up
na zimepelekwa chooni.
and have been sent to the latrine.
Kadiri ya siku zinavyozidi kwenda,
More as the day goes.
haleluya, kitu cha ajabu kinafanyika,
Hallelujah. Something wondrous is done because upon these clothes I see insects.
kwa sababu juu ya hizi nguo naona funza. Awafunza,
These insects.
hebu sema funza.
Say insects.
Funza.
Lengo lao ni kuja kumwozesha huyu mwanamke kizazi.
Their purpose is to destroy her womb.
Mara ya kwanza alipopima aliambiwa na UTI.
The first time she was told she has UTI.
Ndio.
Sorry lakini kwa kuongea.
Sorry for speaking this.
Lakini ikageuka ikawa kitu kingine.
And it turned to something else.
Navyoongea hivi,
As I speak this right now,
huyu mwanamke mchawi,
this witch woman,
kabla hili jua halijaenda,
before this sun sets down, these insects, let them go back to
hao wadudu warudi kwake.
Amina.
the sender.
Unamfanyaje mtoto wa mwanamke mwenzako hivi
How can you do the child of your fellow woman this?
ambaye alibeba ujauzito kama wewe ulivyobeba?
Who has carried the pregnancy like you have carried?
Ha? Eti inakuwaje hii?
How is it?
Ha?
Mbaya.
Inakuwaje jamani?
How is it?
Mbaya.
Ha?
Mbaya.
Ni mbaya eh?
Sana.
It's bad. Eh?
Sasa wadudu si warudi kwake?
Ndio.
Now the insect, let them go back to the sender.
Na yeye si mwanamke?
Ndio.
She's also a lady.
Sema warudi
Tell them back to the sender.
Warudi.
kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Yes.
Father, thank you for your grace.
Baba, asante kwa neema yako.
Nyosha mkono wako.
Raise your hand.
Sema Yesu,
Say, Jesus,
Yesu,
naomba neema.
naomba neema.
I ask of grace.
Nilichopandiwa
Whatever that is planted,
Nilichopandiwa
zilitoke sasa hivi zirudi
toke sasa hivi
let them go back to the sender.
zilikotoka.
nilipotoka.
Baba, kwa jina la Yesu
Father, in the name of Jesus, I command
na waamuru waliokuja kuozesha kizazi.
those who have come the womb to make the womb rotten.
Na hesabu mpaka 9.
I count to 9.
1,
1, 2,
2, eh?
Hatutaki. Kwa nini anapata mwanaume anayela alafu hatutaki apate mtoto?
3.
3.
Hatutaki.
Ikifika 9, 3,
When it get to 9, when it get to 9, 4,
4, 5,
5, 6,
6, 6,
6,
7,
7.
8.
Dead already.
Baba, mimi ni nabii.
Father, I'm a prophet.
Umenipa mamlaka na nguvu
Oh yes.
You have given me authority and power to do whatever
ya kufanya chochote kwenye hii dunia
Oh yes.
in this world so as to rise your kingdom.
ili kuinua ufalme wako.
Toka sekunde hii, huyu mwanamke, hawa wadudu nawatoa kwenye tumbo la huyu mtoto, namrudishia yeye kwenye miguu yake.
From this minute, this woman, these virus I remove them from the womb of this child. I return it back to the sender on her feet.
Amen. Ongeza makofi kwa Yesu. Back to the sender.
Oh, yes.
Hebu naomba uguse tumbo lako, bonyeza vizuri,
Hold your stomach, press it very well.
bonyeza vizuri sana,
Press it very well.
gusa tumbo vizuri.
Press the stomach very well.
Ulikuwa unaumwa tumbo
Were you suffering from the stomach?
Ndio, na kiuno.
na kiuno?
Ndio.
Hebu gusa vizuri, unasikiaje?
Hold it very well.
Eh? Unasikiaje?
How do you feel?
Najisikia
Eh?
vizuri.
Gusa kiuno,
Hold your waist.
unasikiaje?
How you feel?
Vizuri.
Okay, kuna taarifa na madaktari walikupa.
Sawa. The information that the doctors gave you.
Kuanzia kesho kafuatilie taarifa zako mpya.
From tomorrow, go and follow up your
Sawa.
Wadudu nimewarudisha waliko
information. The virus have sent back to the
Toka.
toka.
sender.
Ndio.
Usirudie kutangaza muujiza wako.
Sawa baba.
Never do repeat to announce your.
Watu wengine ni mafuko.
Some people are bush.
Nenda kaolewe vizuri
Go and be married
Sawa baba.
na uzae watoto vizuri.
very well and bear children very well.
Asante baba.
Ongeza, ongeza makofi kwa Yesu.
Ah, those hands for Jesus.